Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. SIHA Center tumefika Nairobi leo na mashallah tumetembelewa na ndugu yetu Muhammad, ndio mgeni wetu wa kwanza kabisa. Tuliwahi kujuana kupitia katika mtandao wa Facebook na akanielezea matatizo yake kidogo, ana shingo inamsumbua sumbua. Basi alhamdulillah leo tukaweka appointment yake, kaja kwanza kututembelea, kutusalimia, alafu na mwisho alhamdulillah tukaanza therapy yake. Zaidi nafikiri yuko na sisi hapa, inshallah atatufahamisha kwanza alikujia nini na alafu ikawa vipi na hivi sana hisi nini. Bismillah Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, mwanzo natoa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Daktari Zuberi. Mashallah, ni kipawa kimoja Mwenyezi Mungu amempa sana. Nimekuja kumtembelea hapa kwa masababu ya kuwa nilikuwa na upande mmoja wa shingo mpaka kwenye kichwa ulikuwa inaniuma sana sana sana. Kamweleza, kanambia atakuja Nairobi, kamfanya booking yangu inshallah, na leo nimekutana naye. Wallahi sisi binadamu tunatembea, na ukiniona hali yangu kama hivi ninavyozungumza utaniona ni mzima, lakini kumbe ni mbovu, mbovu tena mbovu kabisa, amekwisha. Subhanallah. Daktari Zuberi anafanya kazi mzuri sana, Mungu amempatia kheri, anatusaidia. Basi na nyinyi mlioko huko nje fanyeni hima sana. Leo yuko Nairobi, inshallah mkipata nafasi ya kuja, na namba zake nafikiri ziko hapo, pigieni simu. Na wale wako Mombasa fanyeni booking. Jamani, twatembea lakini wabovu, nawaambia mimi mwili wangu huu wallahi imepatikana magonjwa 70% mimi ni mbovu. Inshallah Mungu atatupatia shifa tuliokuwa wabovu, wagonjwa na wale wako wazima. Si ati mtu anajiona ni mzima, ajaribu kufanya hii, na inshallah wabillahi taufik. Shukran sana na natakia kila la kheri.
Mashallah. Sasa swali moja napenda kuuliza, kimtazamo wako, yani kabla ya therapy iliyofanyiwa, kabla hujafanyiwa matibabu, yani ulikuwa wahisi kwamba uko vile ambavyo umekwenda kujitambua leo, ama ulikuwa unajijua kama uko hivyo kweli?
Naam. La, nilikuwa sijajijua kama mwisho. Nafikiri nilikwambia bana, mimi nina rohani bana, hichi kitu cha niuma mpaka kwenye shingo huku, ukaona marohani. Wallahi sina rohani wa mtana wala usiku. Wallahi tena thumma wallahi si mzaha, lakini nashukuru daktari.